Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baadhi ya mamlaka na mashirika yanayoshughulikia masuala ya maafa nchi kavu na majini nchini yametoa tahadhari kuhusu maafa yanayoweza kutokea katika baadhi ya maeneo ya pwani ikiwemo Lindi na Mtwara. Hatua hiyo imefuatia baada ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kutoa angalizo la uwepo wa mvua kubwa na upepo mkali zitakazoathiri shughuli za uvuvi na usafiri baharini pamoja na baadhi ya makazi kuzingirwa na maji. Mikoa iliyotajwa kukumbwa na hali hiyo kuanzia Aprili 23 hadi Aprili 26 mwaka 2019 ni pamoja na Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Lindi na Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Mkurugenzi wa kitengo cha maafa ofisi ya Waziri Mkuu Kanali Jimmy Matamwe amesema taarifa imeshatolewa na TMA na wameishawasiliana na makatibu tawala mikoa yote kuhakikisha wanachukua tahadhari. Shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross wamesema wamejipanga na tayari wameshaandaa matawi ya Mtwara na Lindi ambako kunaonekana huenda kukatokea athari. Ofisa mawasiliano Red Cross Godfrida Jola amesema shirika hilo lenye matawi 29 nchini limewekeza nguvu katika mikoa hiyo ya kusini kutokana na kutajwa kuwa litaathirika zaidi na maafa hayo.
Kwa upande wa Tanzania Red Cross kama kisaidizi cha serikali, kwa sasa tunajitahidi kutoa taarifa kwa makatibu wa mkoa wa Lindi na Mtwara ili waweze kuwa tayari kwa chochote kitakachotokea. Na sisi kwa kiasi kikubwa tunategemea sana kupata taarifa na jukumu letu kutoka kwa kamati ya maafa ya hiyo mikoa miwili, kwa sababu hatufanyi sisi kazi peke yetu, tunafanya kazi kwa kushirikiana na wale wadau ambao tayari wanafanya kazi kule. Kwa hiyo kwa sasa kama Red Cross tunaendelea kukaa vikao ili kuweza kuendelea kupata taarifa za mara kwa mara ambazo zitatolewa na kwanza mamlaka ya hali ya hewa pamoja na hiyo kamati ya maafa ya huko Lindi na Mtwara. Lakini pia tunaendelea kuangalia vifaa ambavyo si chakula ambavyo vinaweza vikasaidia katika chochote ambacho kinaweza kuwa kimetokea. Ila kwa upande wa wananchi tunapenda kuwaambia kwamba wazingatie taarifa ambazo watakuwa wanapewa, wasizipuuze. Ukiambiwa kwamba utoke ile sehemu kwa sababu ni hatari, tunaomba tu watu waweze kusikiliza ili tuweze kuepuka hicho ambacho kinaweza kuwa kimetokea kama kilivyoweza kuwakumba wenzetu Msumbiji.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetoa tahadhari kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa mito, bahari na katika kingo za mabonde. Kamishna wa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji CF Billy Mwakatage ameiambia MCL Digital kuwa jeshi hilo lipo tayari kukabiliana na hali yoyote ya maafa iwapo itajitokeza. MCL Digital imetembelea baadhi ya maeneo ya mabondeni ikiwemo Jangwani, Mkwajuni, Msimbazi na kushuhudia wakazi wa maeneo hayo wakiwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, huku baadhi ya nyumba zao zikiwa zimefungwa kuashiria wakazi kuhama eneo hilo. Baadhi ya wakazi wa mabondeni walisema hawajapata taarifa hizo.
Naitwa Salha au Mama Ibla, naishi Kinondoni Mkwajuni.
Labda utuambie, mamlaka ya hali ya hewa wametangaza taarifa kuhusiana na mafuriko ambayo yatatokea kwa muda wa siku 5, lakini zaidi wanasema ni Alhamis na Ijumaa. Wewe taarifa hizi unazo?
Hapana, sijapata taarifa hizi kwa kweli.
Na kwa nini labda unadhani taarifa hizi hazikuweza kukufikia?
Labda kwa TV ninayotumia au kingamuzi ambacho ninachokitumia, lakini sina taarifa hizi kwa kweli. Kwa vile labda hatusikilizi redio, mimi na TV tu kwangu. Kwa hiyo sijajua, yani sijapata taarifa hizi kabisa.
Labda kwa upande wako huku umeishi kwa muda gani na mafuriko yameshawahi kutokea mara ngapi?
Huku kuna kama miaka 7 au 8. Na mafuriko kila mwaka anaponyesha mvua, yani lazima mafuriko ni lazima atokee, yani ni lazima atokee.
Labda kwa upande wenu mmeshawahi kufikiria kuhama maeneo haya au hicho kitu mnakionaje? Na labda mmepanga au ni mnaishi kwenye nyumba zenu wenyewe?
Kwa kweli hata kama tukiwa tumepanga, kinachotukosti Ni kikubwa mno ni kwenye makodi, sababu huko juu utaenda utaambiwa kodi 60,000, 70,000, ukiangalia na uwezo wako huwezi. Huko bondeni vyumba simple unapata kwa 30,000, 40,000, chumba kizuri kikubwa unapata. Lakini kwa kusema mawazo kwamba kuhama bondeni, kusema ukweli sijafikiria.
Mmejiandaje na hii hali ambayo inakuja sasa hivi kama ambavyo TMA wameweza kutangaza?
Kwa upande wangu sijajiandaa chochote. Hakuna nachojiandaa. Kama hivi mafuriko tu yakija, tunapata adhabu ya kuhamisha mavitu wa vyombo. Wakati mwingine mvua inakuja kwa spidi, maji yanateremka mabondeni huku. Yaani tunapata adhabu kweli, yani maji mpaka mavyumbani. Yaani tunapata shida, maji mpaka mavyumbani.
Labda mamlaka ya hali ya hewa imeshatoa tamko kuhusiana na hizi mvua ambazo zinakuja siku mbili hizi zijazo. Kwa upande wenu nyinyi huku eneo la Msimbazi mmejiandaje?
Sisi kujiandaa, hatujajiandaa kusema kweli, tulishazoea hali kama hii. Yeah.
Na kwa upande wako wewe, ili eneo una muda gani unaishi huku na umeshawahi kukumbwa na mafuriko mara ngapi?
Eneo hili mimi na mwaka wa 11 na kukumbwa na mafuriko ni kama mara 4.
Na hizi mvua za juzi ziliathiri kwa namna gani eneo hili?
Kuasili kweli kusema haya maji ya juzi hayajaathiri watu sana, sababu watu wengi sana walitoka majumbani kwao na kwenda kule barabarani, walijua ndo hali ile tulozoea ya majanga, lakini mwisho wa siku haikuleta majanga zaidi.
Sawa, naomba utuambie ni kwa nini labda mnapenda kuishi maeneo ya huku. Je, ni watu wanasema ni kwa sababu ni karibu na mjini, lakini bado tunaona gharama yake ya kodi ni kubwa kidogo, 20,000 kwa chumba.
Ni kweli hapa ukiangalia, yani kama tunaishi Kariakoo, kwa sababu watu wanapapenda, yani ukitaka kwenda mjini hata kama una usafiri wowote unaweza kufika kwa haraka sana. Na ujue kitu kingine, ile sehemu ambayo uishaizoea kutoka inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo eneo hili bwana, watu kama vile ukitaka kwenda Kariakoo ni faster, ndio maana watu wanakuwa hawataki kuhama eneo kama hili.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kiapa Dar es Salaam au nyumbani kama nyumbani Dodoma.
Labda utuambie ni kwa nini labda hufikirii tena kuhama eneo hili, kwa sababu umeshatueleza kwamba umepanga.
Ni kweli kama nilivyokueleza, ni mazoea. Nishapazoea kweli, nimeishi sehemu nyingi, lakini hapa eneo hili hapa nishazoeleka, yani kama ni mtoto wa hapa, na nishazoea mimi mwenyewe kama ni nyumbani kwetu Dodoma. Ni kipimo kwa mfano kama huu mto Msimbazi, maji hapa yalipofikia juzi yangeongezeka kidogo, ingekuwa ni hali ambayo imekuwa kama ya wenzetu kule mto Mzimuni. Ila huu mto kinachosaidia ni mto mpana, alafu hatimaye maji yanapokuja huku yanakuja kwa kasi, yanaanza kuzuia maji ya kule Mzimuni yasitembee, ndio maana wenzetu wanapata kuathirika mapema.
Ikumbukwe Machi 2019, kimbunga Idai kilisababisha uharibifu mkubwa katika baadhi ya maeneo nchini Msumbiji, Malawi na Zimbabwe, katika kile ambacho Umoja wa Mataifa unasema huenda ni janga baya zaidi la hali ya hewa kuwahi kushuhudiwa kusini mwa Afrika. Watu takriban 100,000 walikadiriwa kufariki dunia kutokana na kimbunga hicho nchini Msumbiji, wakati Malawi na Zimbabwe nako zaidi ya watu 100 wamethibitika kupoteza maisha kwa mujibu wa mamlaka za serikali. Kimbunga hicho kilivuma kwa kasi ya kilomita 177 kwa saa, huku mji uliopo kando ya bandari wa Beira katika jimbo la Sofala nchini humo ukiwa ulioathirika zaidi na mafuriko. Serikali ya Msumbiji ilisema watu 84 walithibitika kufariki dunia na wengine 100,000 wanahitaji kuokolewa kwa dharura karibu na mji huo. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema takriban watu 400,000 hawana makazi nchini humo. Subscribe MCL Digital.